Kile kila mtu alikuwa na unajua huyu kaja na style na Baisa naye alikuwa na style yake ambayo tayari ndo katokea ile ya yo yeah yo, Na huyu naye kaingia na yo yo yo.
Ng'ata maneno.
Kwa hiyo hawa ile yo zikagongana, ikawa sasa mashabiki wanaona kwa nini huyu kaingia kama Baisa na Baisa naye anashikwa kichwa na mashabiki kwamba the guy amekuja kuchukua nini staili yako, wakati kumbe na huyu hapa naye hata kuongea kwake mwenyewe ni yo yo yo. Ikatoka hivyo basi, wakawa wenyewe sasa kiukweli walikuwa na beef. Huyu hapa anajua kabisa huyu jamaa anambite, huyu hapa anajua kwa nini mimi ni style yangu sijai kumbite.
Asi kitu ambacho watu hawajui.
Na ndio maana subiri, na ndio maana hata kwenye dhahabu huyu aliimba, uliimbaje? Style yangu na style ngapi?
Style zaidi tatu.
Style zaidi.
Azile mbwembwe sio
Hapana.
kumwambia Blue, namwimbia mtoto wa dhahabu like mimi mtoto anafurahi kwa mimi style zaidi ya tatu sio moja.
Style zaidi. No, style zaidi. No, style za nini?
Ngoja basi. Unajua hii yote ni kuelekea tarehe 10 ya mwezi wa 7 Mlimani City. Nimewapata hapa.
Okay, basi ni hivi jamani, hapa cha kufanya ni hivi. Hawajawahi kuona dhahabu live.
Hii ndio tulichoitia.
Labda huo ndo mchongo.
Huu ndo mchongo. Kwa sababu unajua
Hao wametia pilau wanataka wali.
hawa bwana, hawa washakuwa watu wazima sasa hivi hawataki kuzungumza mambo yao ya zamani.
No, it's true. Blue, unajua Dully Sykes ni my brother.
Yeah, ni kweli.
Yeye anazungumzia kiukubwa katika beef ya music. Lakini katika behind the camera, Joslin albamu yake yote mimi naijua kabla haijarekodiwa.
Kabisa. Sisi ni washikaji long time.
Sababu alikuwa anaibuka home. Anakuja home, tunakula wali maharage, anaimba ngoma zake zote niite basi.
Magomeni pale tunakaa pale sana. Wewe mwenyewe unaibuka home bana, tunakuja wewe.
Na mimi namuibukia home hapo.
Ngoja tumalize.
Na mimi namuibukia home hapo.
Home bana, tunakuja wewe.
Ngoja tumalize.
Dully Sykes ni my brother. Yeye anazungumzia kiukubwa katika beef ya music. Lakini katika behind the camera, Joslin albamu yake yote mimi naijua kabla haijarekodiwa. Kwa sababu alikuwa anaibuka home.
Sisi ni washikaji long time.
Anakuja home, tunakula wali maharage, anaimba ngoma zake zote niite basi.
Magomeni pale tunakaa pale sana. Wewe mwenyewe unaibuka home bana, tunakuja wewe.
Na mimi namuibukia home hapo fine.
Unaona kazi hiyo?
Tumalize hapo. Tumalize hapo. Ngoja tumalize hapo. Kuelekea tarehe 10 nyinyi mmejipanga nini?
Tunaua.
We, tarehe 10.
Nikuua.
Yaani na
Watu wengi wana kiu kuona Baisa kwenye nyimbo kama Dhahabu, Dully Sykes kumuona Joslin kwenye hiyo ngoma. Na wengi walikuwa wanajua kwamba wanataka twende tarehe 10.
Yaani sasa basi tarehe 10, tarehe 10, tarehe 10.
Mmejipangaje kuwapa ile ladha ambayo wanaitaka live?
Basi tarehe 10 watafurahi. Watafurahi.